Ilikuwa imepotea. Usiku huo mlikuwa mmeambiwa mkae chonjo, ni kweli? Lakini hata ukiwa ulikuwa umekaa chonjo, bado haukuona movement yoyote ambaye inakufanya uone kama kulikuwa na rape.
Sasa nikireceive simu ya in charge wangu Cherop, nilikuwa karibu na Kililongo ambapo si around 3 meters kutoka kwa gate. Akaniuliza ni nini inaendelea, nikamwambia sijaona lolote mbaya. Akaniambia hapana, kuja kwa gate, songa kwa gate ya hostel, nimeona boarding mistress wamekuja huko wakirush. Wakati nilienda niliona tu boarding mistress Miss Mutiso na Miss Washori, na waliingia kama wana rush towards Elcon, ambapo mi nikaelekea Elcon, nikaona matron naye anakuja wakutane akiwa na wasichana watatu. Huyu mdogo ameholdiwa na hao wengine wawili, lakini alikuwa na ishara ya kupanguza machozi kama ni kama alikuwa analia. So wakati niliwafikia, niliwauliza ni nini mbaya. Hapo sasa ilikuwa 5:20 morning. Nikauliza mara mbili, lakini sikupata jibu. Mutiso ndio alinishautia baadaye akasema, how comes mtoto anaripiwa usiku na uwezi raise alarm? Hasa mi pia nikashtuka kwa sababu ni news kwangu, sababu ile shift nilikuwa nimeperform usiku yote sikuona kitu yoyote yenye inaweza kuwa strange, ama sikuona watoto wakidhulumiwa ama kitu yoyote yenye inaweza sense as in kama danger. Ni shift yangu iliisha vizuri mpaka asubuhi ambapo naelezea vile ilikuwa sasa kuanzia saa 11 receive simu na ikawa hivyo.
In your opinion, did this take place?
Sir, with your permission, don't allow me to speculate, because this is a matter that is under investigation by the CID.
So, members,